Leo nataka niseme nawe mkazi wa Nyasa, naomba tu nisikilize vizuri na kisha utaelewa. Kitabu cha Yohana sura yake ya 3 na mstari wa 16. Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii. Ninaomba tu kama unasikia sauti hii utakuwa unarudia maneno haya na itakuwa ni baraka sana. Sema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nataka nikwambie maneno machache. Sababu kuu ya Yesu Kristo kuja duniani. Wakati ule Mungu alichungulia dunia, akaitazama dunia.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubarikiwe mtumishi wa Bwana, naona imekaa vizuri.
Amina, amina.
Wakati ule Mungu alipochungulia dunia, akaiona dunia imejaa kila anasa za kila namna. Akaona kuna watu wametekwa na uchawi, akaona kuna watu wamerogwa na magonjwa, akaona kuna watu wameteseka na tabu ambazo hakuna mwanadamu anaweza kuleta suluhisho katika maisha yao. Akawahurumia sana wanadamu, akatuma malaika waweze kuwakomboa wanadamu, lakini misheni yake haikufanikiwa. Alifanya hivyo wakati wa Nuhu, akaokoa watu 8, lakini wengine wakaangamizwa. Akatuma malaika wale wale wakaenda kwa Lutu, wakaokolewa Lutu na mke wake alipogeuka akawa nguzo ya chumvi. Lakini Mungu kwa sababu anao upendo, akaona mateso yameendelea, dhambi zimeongezeka, wala hakuna mtu ambaye anafikiri kumtafuta Mungu. Ndipo Mungu akaamua yeye mwenyewe ashuke ili aweze kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni Mungu aliyeshuka kuweza kumkomboa mwanadamu. Ukimkubali Yesu, maisha yako yanakuwa salama.
Haleluya.
Nataka nitangaze kwa wakazi wa Nyasa ya kwamba kwa maana jinsi hii, kwa sababu kuu hii, kwa upendo wa kipekee Mungu aliupenda ulimwengu. Ni pendo la ajabu, mkazi wa Nyasa, ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akajitoa msalabani, akakubali mateso ya aibu ili aweze kuvunja laana, aweze kuvunja ulevi, aweze kuvunja dhambi, aweze kuvunja kila kazi ya shetani.